Kutukuza na kukuabudu, libarikiwe na kuinuliwa jina lako, jina lako liinuliwe Yesu. Ribo shata mandere shata, rika shata mandere shata, karaba shata mandere sika, karaba shata la shata, katika jina la Yesu Kristo. Rika rababa, rika raba shata la shata, rika shata la shata, rika shata la shata, yanda la shata, karaba shata, katika jina la Yesu Kristo. Asante Roho Mtakatifu, asante Yesu, makofi kwa Yesu. Haleluya, haleluya, makofi kwa Yesu. Haleluya, hosana, amen. Yes.
Hallelujah. Hosanna. Hallelujah. Hosanna. Hallelujah. Hosanna. Amen. Hallelujah. Hosanna. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Hosanna. Hallelujah. Hosanna. Oh, hallelujah. Hallelujah. Hosanna. Hallelujah. Hallelujah. Hosanna.
Amen. Hallelujah. God is good all the times. Makofi ya juu kwa Yesu. Makofi kila mmoja, tabasamu, mwambie Yesu asante. Makofi ya juu, makofi ya juu. Hallelujah. God is good. Hebu tabasamu kabla hujakaa. Tabasamu kabla hujakaa. Bwana Yesu asifiwe. God is good all the times. Tukae kwa amani. Naomba viti vya mbele vijae vyote kasoro cha kwangu. Viongozi mkae viti vya mbele. Bwana Yesu asifiwe. God is good all the times. Fungua Biblia yako, notebook yako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini zaidi ya yote ambayo ni kubwa kuliko zote, fungua moyo wako. Weka moyo wako wazi. Bwana Yesu asifiwe. Weka moyo wako wazi, mwambie Yesu asante kwa nafasi hii tunapokwenda kulisikia neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Amekuvusha mpaka hapo ulipofika, umefika salama. Umebakiza masaa machache sana kuvuka mwaka. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye ulimwengu wa roho tumeshavuka, wangapi wanaamini? Bwana Yesu asifiwe. Nasema kwenye ulimwengu wa roho tumeshavuka. Bwana Yesu apewe sifa. God is good. God is good all the times. Tuko kwenye somo gani? Naomba kukumbushwa. Tukiacha somo ambalo tumekatisha kwa sababu ya Christmas, naomba kukumbushwa watu wa Mungu. Nasikitika nikisema hivyo afu naona watu wanabinua macho. Maana yake mnasahau mpaka turudi hapa. Hebu naomba kukumbushwa. Fahamu mwingine jamani, upande wa huku tufahamu nini? Fahamu sababu zinazofanya malango yaumbwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama unasahau kichwa cha somo, mtu wa Mungu, na unasali kanisa hilo hilo moja, inakuwaje? Unaombaje? Unaombaje mtu wa Mungu? Nataka kujua maombi yako yakoje. Maana mimi binafsi nikishajifunza somo jipya linakuwa maombi yangu mpaka nitakapojifunza lingine. Kwa hiyo natamani somo la malango likawa ndio maombi yako mpaka tutakapofundisha somo lingine, kwa sababu yapo malango lazima yaombewe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna malango lazima tuyaombee, maana kuna mwaka tunauendea, hatukubali kuaibika. Bwana Yesu apewe sifa. Hatutaaibika mwaka unaofuata kwa jina la Yesu. Hakuna mtu wa Mungu, sio tu Yadah, wa popote ambaye ataaibika, atafedheheshwa mwaka unaofuata, kwa sababu atakuwa amemiliki malango. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda kuyachambua malango kwa ndani kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe. Tunachambua malango katika ulimwengu wa roho ili ukitoka hapa uyaombee malango. Mwezi wa kwanza, accomplishment za mwezi wa kwanza zinaweza zikabeba miezi yote 10 nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Ukashangaa hata mwezi wa 12 unapumzika, lakini ulio accomplish mwezi wa kwanza peke yake yakabeba hii miezi 10 hapa katikati.
Hilo linawezekana kwa Mungu. Mungu alihitaji siku 6 tu kuiumba dunia. Bwana Yesu asifiwe. Kama aliumba dunia siku 6, anaweza kukuumbia wewe kitu kwa siku moja watu wakashangaa. God is good all the times. Biblia yako ipo hapo pamoja na wewe. Notebook yako iko na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Fahamu aina zingine za malango ya kiroho. Fahamu aina zingine za malango ya kiroho. Praise Mungu awabariki, mmefanya kazi vizuri leo. Kuna mtu alikuwa anawaangusha kidogo, natamani sana akasaishe hilo. Kinanda kilikuwa kinawaangusha leo. Bwana Yesu asifiwe. Kinanda kilikuwa left behind kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Natamani sana muwe mnaomba pamoja. Amina. Sijui kama mna muda wa kushikana mikono kuomba pamoja. Ombeaneni huduma yenu mkaifanye pamoja. Bwana Yesu apewe sifa. Nilikuwa ndani nasikiliza na observe. Natamani sana sana tukafanye huduma wakati praise inaimba, nikija hapa nakuta uwepo umeshawazidia watu. Leo tutaangalia aina tatu za malango ya kiroho, na natamani ukawe unaombea mlango unaokuhusu, kwa sababu katika kuombea huo mlango kuna kitu kinabadilika katika ulimwengu wa roho na unapata unachostahili. Maana kuna vitu Mungu ametupa watu wa Mungu. Mungu asingekupa utajiri alafu ukafa kabla ya kupata, ukafika mbinguni ukaambiwa ulitakiwa kuwa tajiri alafu haukupata, kulikuwa hakuna haja ya kukuumbia utajiri. Biblia inasema utajiri na heshima vipo kuume kwako na wingi wa siku huko kushoto kwako. Sasa angalia, haujavipata hivyo vyote, labda umekufa ukiwa kijana, wakati uliahidiwa wingi wa siku. Siku sio nyingi kama umekufa ghafla na umekufa kijana. Kuna vifo vingi tunamsingizia Mungu, tunasema Mungu amechukua, kumbe wingi wa siku zako haukutimia. Biblia inasema Ayubu alikufa akiwa ameshiba siku. Familia na mali alizopoteza kwanza zilikuja zikarudi double. Bwana Yesu asifiwe. Zikarudi mara tatu zaidi, na watoto zaidi, na mali na jina. Alafu Biblia inasema akaondoka ameshiba siku, akiwa ameona wana wa wanaye. Imagine alikuwa na familia ya kwanza ikaondoka, alafu akapata familia ya pili mpaka ikakua, mpaka ikazana yenyewe. Akaona mpaka wajukuu. Manake angeenda hivi kawaida, angeishi muda mrefu sana na angeona vingi, lakini Mungu akamrudishia. Nikwambie mtu wa Mungu, unapopoteza, Mungu anaporudisha harudishi tu kawaida, anahakikisha anaporudisha anakurudishia na siku. Maana Mungu anajali sana na muda wako. Bwana Yesu asifiwe. Nilikwambia kusudi la Mungu lina muda wake na wanadamu wana muda wake wa kuchanua. Bwana Yesu asifiwe. Kuna muda maalum wa kuchanua, sio kila muda mtu anachanua. Bwana Yesu asifiwe. Kama haukuyajua majira yako ya kuchanua na Mungu ameachilia kuchanua sasa hizi, ni lazima uchanue kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Unashangaa ghafla sasa hizi kuna kiu ya kujifunza vitu vingi. Unataka kujifunza driving, unataka kujifunza kupika, unataka kujifunza kupamba. Ni kwa sababu katika ulimwengu wa roho imeandikwa ndio majira yake ya kuchanua, na ndani unakuwa restless, hutaki kutulia, maana mbinguni pameandikwa lazima achanue. Lazima ujue kwamba ndio muda mlango wako wa baraka umefunguka. Ukiona vita zimekuwa nyingi, usiku kuna mashambulio, kuna mashambulio kila siku, haukai kwa furaha, ni kwa sababu ulimwengu wa roho umefungua mlango na kuzimu inaona, lakini wewe unahisi. Sasa kwa kuwa wewe unahisi na wao wanaona, wanasema tutaushambulia mlango ili ufunge. Tunaanza na mlango wa kwanza, andika malango ya adui. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Watu wamenenepa kidogo kwa hizi siku mbili, mbarikiwe sana. Kesho tunaanza funga. Bwana Yesu asifiwe. Kesho tunaanza funga, tunaomba ukawe mwaminifu. Jana tulikuwa hapa tumeshakuja kambini. Bwana Yesu asifiwe. Tulikuwa tumeshakuja kambini na ghafla tukashangaa wapendwa wanaonyesha kutokuja. Kwa hiyo tumezisogeza zile Alhamisi, Ijumaa na Jumamosi. Una amani na hilo? Wangapi watakuja? Bwana Yesu asifiwe. Tutakuwa tuna maombi hapa, usikose. Andika malango ya kwanza, malango ya adui. Alafu fungua kitabu cha Mwanzo sura ya 22 mstari wa 17. Malango ya adui, Mwanzo sura ya 22 ule mstari wa 17. Tutakaa hapo kwa muda. Naomba ufungue msomaji wangu.
Mwanzo 22 mstari wa 17 nao unasema, katika kubariki nitakubariki Na katika kuzidisha nitauzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni na kama mchanga ulioko pwani, na uzao wako utamiliki mlango wa adui zao.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni baba ambaye hana mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Lakini alipokuja kupata watoto amepata tu wawili, Ishmaeli ambaye amezaliwa nje ya mpango, alafu Isaka ambaye amezaliwa ndani ya mpango, mtoto mmoja tu. Na kipindi hichi kulikuwa hakuna migogoro ya ardhi, maana Ibrahim hakuwa na watu wanamzunguka wala maadui. Kwa hiyo Mungu anamwambia Ibrahim, kuanzia uliposimama mpaka mwisho wa kuangalia kwako patakuwa kwako. Anasema wao, siwezi hata kupamiliki pote, ni pakubwa sana. Kwa hiyo hakuna adui anayeshindana naye, hakuna mtu ambaye anainuka kinyume naye, lakini Mungu anamfungua macho kwa kupitia baraka anayoambiwa. Mtu wa Mungu, ukiambiwa mwezi wa pili utastawi sana, mwezi wa kwanza omba sana. Bwana Yesu asifiwe. Ukiambiwa mwakani kuna mafanikio sana, Disemba hii itumie kuomba kweli kweli. Bwana Yesu apewe sifa. God is good all the times. Nitarudia kitu hapa, nataka ukione. Mungu anaongea na Ibrahim, anaambia katika kubariki nitakubariki, na katika kuzidisha nitakuzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni. Baraka yoyote inasababisha multiplication na laana yoyote inasababisha stagnation. Yaani ukibarikiwa lazima kuna kuwa, sio kujumlisha, kuna kuzidisha kitu. Bwana Yesu asifiwe. Na laana inasababisha mkwamo. Ukisikia umelaaniwa, maana yake kuna mkwamo wa kitu fulani kujirudia kisicho sahihi. Sasa Mungu anamwambia Ibrahim, katika kuzidisha nitakuzidisha. Katikati yetu kuna watu wameshaahidiwa na Mungu kazi mwezi unaofuata. Katikati yetu kuna watu wameshaahidiwa na Mungu ndoa, na yamkini hata tarehe zilizotajwa walizijua kabisa hizi ndio tarehe za kimungu, na vile vitu yamkini havijatokea, ama ulishaomba havikutokea, ama bado unaomba na kuna muonekano wa kutokutokea. Kuna kitu Mungu anakufundisha. Mwisho wa hili neno Mungu anaongea kitu, anamwambia Ibrahim, na utamiliki malango ya adui zako. Kama Ibrahim alikuwa ni mtu wa kufikiria mara mbili, alirudi ndani akawaza kwamba leo sina adui, sina mtu yeyote mbaya anayenifuatilia, inakuwaje Mungu ananiambia nitamiliki malango ya adui? Hakuna mtu aliye kinyume nami. Nisikilize mtakatifu, baraka yoyote ina attract uadui. Bwana Yesu asifiwe. Kibali chochote kikubwa kina attract wivu, kinavuta wivu. Ukiwa na kibali, ukiwa ni mtu wa kukubalika, ukiwa ni mtu wa kuinuliwa, lazima kile kibali kivute uadui. Kwa hiyo Mungu anamwambia Ibrahim kwamba kukubariki nitakubariki na nitakuzidisha, lakini mind you, ukishazidishwa lazima watu watake kukupunguza. Kwa hiyo nitasababisha mlango wa adui watoto wako waumiliki. Ndipo Ibrahim anagundua sitapata mmoja, huyu mmoja atasababisha watoto waje kama mchanga wa bahari, na watakapokuwa wengi watapigwa vita. Watakapopigwa vita, ni lazima niwe na moyo wa ibada kuhakikisha ninaombea malango ya wale adui yawe upande wa watoto wangu, ili adui yao anapotaka kuingia akakute watoto wangu malangoni. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndipo unapozaliwa moyo wa ibada. Bwana Yesu apewe sifa. Andiko linaishaje? Linasema, na kama mchanga ulioko pwani, na uzao wako utamiliki lango la adui. Bwana Yesu asifiwe. Hii inampa Ibrahim kutafakari, kujua kwamba kuna watu watakuja kinyume na himaya yake. Unapoingia katika msimu mpya, ni muhimu sana kuwa na maombi binafsi ya kuombea malango yako, ya kuombea malango ya adui. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu bado tunaendelea kuwaombea, lakini usiku akilala vitu vinakuja kumtorment. Kwa sababu gani? Anaomba kweli kinyume na nguvu za giza, lakini zile nguvu za giza zina malango yenye uhalali. Yale malango yanaendelea kupitisha yule adui anayekuja kukukatisha tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Haujawahi kutoka kwenye maombi ukajazwa Roho Mtakatifu afu ukafika nyumbani ukakata tamaa? Umetoka kupokea kitu kipya, kuna nguvu zimeshuka, lakini ukikaa peke yako ndani ukiangalia kesho itakuwaje, pesa nitapata wapi, nani atanilipa, wanaonidai wananiona, ghafla unajishangaa umepokea kitu kipya, lakini ndani unahisi kukata tamaa. Ni kwa sababu gani? Anayekupinga ana mandate kupitia mlango alioufanya siri. Usipojua huo mlango hauwezi kuudhibiti. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa.
Ni lazima ujue mlango gani adui anapitia kwenye maisha yako. Kuna wengine wameshajua kwamba adui kwenye maisha yao anapita mlango unaitwa masengenyo. Ukishaanza kugosipu unaona kabisa kuna nguvu zinapungua. Bwana Yesu asifiwe. Ukishaanza kuongelea tu watu unajiona kabisa kuna kitu kinaondoka. Kuna mambo ukishaanza kuangalia kwenye simu unajua kabisa hivi ndio vitu ambavyo vinaninyonya kiroho. Kuna marafiki ukishakaa nao unajua kabisa kwa kukaa na fulani kuna kitu kinapungua rohoni. Maana yake huo ndio mlango wa adui yako, na kwa kuwa bado anaumiliki, kwa kuwa hujataka kukiachilia kile kitu, hawezi akapata kuondoka moja kwa moja, maana anajua ukijaa Roho Mtakatifu akuletee tu wazo la kusengenya. Na ulivyo mzuri kwenye kuchambua watu. Bwana Yesu asifiwe. Unajikuta umechambua vizuri, ukitoka pale umerudi back to square one. Anza kufunga hiyo milango kwa damu ya Yesu. Ili baraka itokee ni lazima umiliki mlango wa adui yako. Na ndio maana Mungu alimwachilia Ibrahim baraka katika ulimwengu wa roho, lakini ili zije katika ulimwengu wa mwili zilitegemea lazima Ibrahim amiliki mlango wa adui yake, na sio tu kuumiliki yeye, mpaka wanaye waje wamiliki mlango wa adui. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Technically Ibrahim akaja akazaa mtoto, na yule mtoto akawa na mdogo wake tena ambaye baba mmoja ni Ibrahim, na wale watoto wakawa maadui. Ibrahim akiwa ameondoka, wale watoto wanagombea himaya mpaka leo, lakini Mungu alimwahidi Ibrahim, uzao wako nilioubariki, yani the roots of Isaka. Nilimbariki Isaka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuwa nilibariki malango ya Isaka, watoto wake ndio watarithi malango ya Ishmaeli. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. God is good all the times. Fungua pamoja na mimi Mwanzo 24. Natamani ukawe unaomba kupitia maandiko. Mwanzo 24:60. Mwanzo 24 mstari wa 60.
Mwanzo 24 mstari wa 60 unasema, wakambariki Rebeka wakamwambia, ndugu yetu, uwe wewe mama wa 10,000 mara elfu nyingi, na wazao wako waurithi mlango wa hao wauchukiao.
Bwana Yesu asifiwe. Nisikie huu mstari unamaanisha wanaokuchukia kwenye maisha yako hawatokei tu, wana malango. Bwana Yesu asifiwe. Wanaoyashusha maisha yako ama wanaofanya vita na neema iliyoachiliwa kwenye maisha yako hawatokei. Ni aidha wana mlango kabla ya kuzaliwa kwako, wamepata mlango kwa sababu ya ulafi wako, wamepata mlango kwa sababu ya uwepesi wako wa kuamini. Bwana Yesu asifiwe. Kuna zawadi ulishaambiwa usipokee, lakini kwa sababu unapenda, Bwana Yesu apewe sifa, unapenda kula, unapokea mpaka leo, na yamkini mlango umepatikana hapo. Ukipata nafasi nenda kasome sura yote, utakuja kugundua hii siku sura yote ya 24 utagundua hii ilikuwa ni siku ya send off. Bwana Yesu asifiwe. Kaisome hii sura yote utakuja kugundua ilikuwa ni siku ya send off ya Rebeka akiolewa na Isaka, na linarudiwa neno lile lile wakati hakukuwa na mawasiliano. Sijui inaeleweka jamani. Bwana Yesu asifiwe. Hebu lirudie andiko, naomba usikilize kwa makini.
Mwanzo 24 sura ya 60, Mwanzo 24 mstari wa 60. Wakambariki Rebeka wakamwambia, ndugu yetu, uwe wewe mama wa 10,000.
Anamwambia ndugu yetu, maana hao ni ndugu zake wanamsendi kwa Isaka. Baada ya Ibrahim kutuma mjakazi kwenda kumtafutia mke Isaka kwa nduguze, yani Waisraeli wenzake. Kwa hiyo wanamwachia aende, wanarudia neno kama ambalo Mungu alimwambia Ibrahim. Malizia.
Wakamwambia, ndugu yetu, uwe wewe mama wa 10,000 mara elfu nyingi, na
Uwe mama wa 10,000 na elfu nyingi ni neno linaloakisi aliloambiwa na Mungu lililosema uzao wako utakuwa kama mchanga wa bahari. Na hakukuwa na mawasiliano. Maana yake Roho Mtakatifu analithibitisha hilo neno. Ndugu zake katika kipindi cha send off wanasema vile vile, uwe mama wa elfu nyingi na mara 10,000, maana yake ukawe multiplication ya kizazi chetu, kwa sababu tumesikia kijana anaenda kukuoa hatumjui, lakini ametoka kwa mtu anaitwa Ibrahim, na sisi tunamjua Ibrahim kama tu mtu ambaye ni tajiri. Hawakujua kama ana agano la Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Andiko linapomaliziwa linaleta revelation ya kubariki tena mlango. Malizia.
Mara elfu nyingi, na wazao wako wa urithi mlango wa hao wawachukiao.
Bwana Yesu asifiwe. Anasema na uzao wako urithi mlango wa hao wakuchukiao. Yamkini umekuja kwenye hii ibada, kuna watu wanakuchukia, na tumekuwa tuna maombi ya kuwaponda na kuangamiza, na tunawaona wanaendelea mbele. Swala letu sio tu kuwaponda na kuangamiza, ni kumiliki malango yao. Bwana Yesu asifiwe. Swala letu ni kumiliki malango yao. Kuna watu wanamiliki technically milango ya Tanzania, na ndio maana wanaokuja na briefcase wanaondoka wamekuwa matajiri sana, maana malango ya baraka za Tanzania yamewaelekea wao technically from the realm of the spirit. Kuna mtu anaingia kwenye maisha yako kama boyfriend, kama girlfriend, lakini kimsingi anakuja kugeuza uelekeo wa malango yako. Unashangaa toka umekuwa naye, spirituality inakata, ukiroho wako unakata. Ghafla unashangaa ulikuwa unapata upati kama zamani, kumbe yamegeuka malango, yameuelekea uadui. Sio kila anayekuja kwenye relationship kwa sababu ni binadamu anaashiria uungu. Kuna wengine wanakuja kuchukua malango kwa sababu umetamkiwa baraka na Mungu tangu tumboni. Nimeeleweka? Nimeeleweka watu wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Na kutoka hapo kukitibu kidonda kilichotokana na kugeuzwa malango kunaweza kuchukua hata maisha yote, mtu akaendelea kutibu. Lakini ukishajua mapema, ni muhimu sana kuanza kuombea malango. Kama Rebeka alivyotamkiwa, alikuwa ni binti ambaye hana kitu chochote, anaambiwa utakuwa mmiliki wa malango ya adui pia huko unakoenda. Kumbe baraka ilishatamkwa hata kwa babu yake. Bwana Yesu asifiwe. Ni babu ama ni baba mkwe? Baba mkwe alishatamkiwa kwamba utamiliki malango. Kwa hiyo ile baraka inaendelea kutembea kwenye kile kizazi. Katika baraka ulizonazo ama ulizotamkiwa za mwakani, hakikisha unamiliki malango ya adui. Anza sasa hizi kuyaombea hayo malango. Bwana Yesu apewe sifa. Nimetuma kwenye group kwamba funga hizi tatu tutakuwa tunamwombea mwalimu Mwakasege. Bwana Yesu asifiwe. Respondi yako sijajua ikoje, lakini ukiwa rohoni utajua kitu hichi, na ninakufunulia leo ukijue. Mtu yoyote aliyekuzidi upako ukimwombea unafunikwa na neema kubwa. Ulijue hili leo. Bwana Yesu asifiwe. Mtu yoyote ambaye ni icon wa Mungu ambaye amekuzidi, Bwana Yesu asifiwe, ukimwombea ukamuinua mbele za Mungu, yeye na familia yake, Mungu anafanya kitu kinaitwa spiritual covering, anakufunika na wewe. Unaweza kushangaa utimilifu mkubwa sana unatupata Yada kwa sababu tumeombea maana. Bwana Yesu asifiwe. Una amani na hilo? Una amani na hilo? Kama kuna maombi ambayo yanawachosha watakatifu wasio na maarifa, ni maombi ya kumwombea mtu mwingine. Mpaka uambiwe ombea, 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 ombea range lako, ombea range lako, ndio unakanyaga pa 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 pa. Lakini inaweza kuchukua muda mrefu mpaka wewe kumiliki range kama hauna maarifa. Bwana Yesu asifiwe. Ombea jumba lako, ombea jumba. Sasa sitaki nikufundishe maombi ya kukusisimua. Nataka nikufundishe maombi ambayo yanasababisha spiritual covering, kwa sababu wewe ni tajiri tayari. Sasa kwa kuwa wewe ni tajiri, unahitaji sana tekniki za kiroho za kugusa moyo wa Mungu ili kufunika wealth yako. Bwana Yesu asifiwe. Tuna matajiri humu ndani ambao hawapingiki. Yaani vyovyote ilivyo wanajua kabisa I must be rich. Ni uongo watu wa Mungu? Nasema kuna watu wanajua kabisa, ndio maana wananitafuta sana nife, maana lazima, yani jinsi nilivyo ni lazima nitajirike. Wealth siitafuti, wealth inanitafuta. Kwa hiyo sitakutabiria gari, sitakutabiria jumba. Na kufundisha, Biblia inasema kisha Bwana akageuza uteka wa Ayubu. Aligeuza uteka wa Ayubu kivipi? Alipindua malango ya kumtesa Ayubu yakawa malango ya kumletea baraka. Ayubu alipoombea wengine. Hiyo ni Ayubu 42:10. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tutakuwepo hapa siku tatu kwa sababu ya familia ya mtu ambaye kimsingi amelisha taifa na analilisha mpaka kesho. Na Mungu ameniambia it's a revelation. Tunapomwombea usiletee mawazo ya mauti kila tunapomwombea mtu, kwa sababu tumeonyeshwa anakufa. Afi. Bwana Yesu asifiwe. Tunaomba kwa sababu tunataka spiritual covering. Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize mtakatifu, unaweza ukaenda kuchoma ilizi, ukatoka kuchoma ilizi ukapata mapunye. Na unaweza ukaambiwa na mchungaji kachome ilizi, kitendo kukwambia neno lake linatoka na spiritual covering, upati mapunye. Sasa wewe nenda tukachome kwa kuamua. Na ndio maana wenye hekima wakikuta vitu kama hivyo wanapiga simu, wanaambia mchungaji, nimekukumbuka za siku. Naambia salama.
Mchungaji bwana, unajua mimi na wewe mimi nakupenda. Ambia sawa. Mchungaji, hivi hii namba iko Tigo Pesa? Anajaribu kutengeneza mazingira, afu mwishoni anakuambia mchungaji, sema nimekuta bawa la njiwa ofisini. Nagundua hii ndio sababu ya kupigiwa. Kwa hiyo nifanyaje? Anasema mimi siligusi, njoo mwenyewe mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanajua kuna kitu kinaitwa spiritual covering. Kwa hiyo ukiwa mtumishi lazima ujue ukiombea walio juu Mungu anakuongezea kitu. Najua wewe ni mtumishi wa Mungu serikalini. Wewe ni procurement officer. Wewe ni ofisa fulani mkubwa ambaye unahitaji spiritual covering. Mwezi wa kwanza utakapoingia kwenye kiti, na sasa hizi ni tofauti. Sasa hizi wengi mpo likizo. Utakapoingia mwezi wa kwanza, ghafla watu wanashangaa kuna kitu kwake kimebadilika. Kila tunapoliita jina lake hatulioni. Kumbe ana spiritual covering, ameinvest siku 3 kuombea madhabahu kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka nikuonyeshe Tigo Pesa yangu, nina miamala mingi sana, natuma sadaka kule afu sijibiwi. Bwana Yesu asifiwe. Natuma nina namba kichwani 0715 511 633. Si ndio mzee kiongozi? Ninatuma sadaka, sijawahi kujibiwa hata siku moja, najua zinafika. Kwa sababu gani? Kwa sababu ninajua kuna nguvu katika kuihudumia madhabahu kubwa. Madhabahu kubwa inanihudumia. Nadhani unakiona kinachotokea Yada. Bwana Yesu asifiwe. Kinachotokea hapa na spiritual excelling inayoendelea ni kwa sababu ya kuheshimu madhabahu kubwa. Hiyo ilikuwa sio sehemu ya somo letu, tuendelee na somo letu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Rebeka anatufunulia kwamba unaweza ukayaombea malango, unaweza ukazidishwa na kuzidishwa kusionekane, kwa sababu malango yamekamatwa na kila kinachoachiliwa hakifiki kwenye destiny yake. Bwana Yesu asifiwe. Ukisikia kuna ndoto umeiota inakukosesha amani, kabla ya kujua tafsiri yake, anza kuombea malango ya mapambazuko yako yasipitishe uharibifu. Bwana Yesu asifiwe. Malango yako yasipitishe uharibifu, malango yako yasipitishe kile kitu, maana Mungu amefunua mapema ili kibaya kisikukute. Anasema ulituma neno lake uwaondoa na maangamizi. Yamkini neno alikueleweka, lakini maangamizi yanaweza kutenguka. Bwana Yesu asifiwe. Zaburi ya 2 mstari wa 8 inasema, uniombe nami nitakupa mataifa kuwa urithi wako na miisho ya dunia kuwa milki yako. Kama ukibarikiwa bila kupewa himaya, baraka yako sio kitu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana shetani anapambana sana kupata himaya kwenye maisha ya watu na kwenye dunia. Bwana Yesu apewe sifa. Kanisa letu la Yada lingebaki online, watu wa Mungu wasingebarikiwa kama wanavyobarikiwa hapa. Every kingdom has a territory. Bwana Yesu asifiwe. Kila ufalme una himaya, watu wa Mungu, na ndio maana Mungu akikubariki anagawa miisho. Anaposema na miisho ya dunia iwe miliki yako, maana yake anakupa himaya katika dunia panapoonekana. Nisomee Zaburi ya 2 mstari wa 5 ili watu wa Mungu waithibitishe. Isome
Zaburi ya 2 mstari wa 5 unasema, ndipo atakaposema nao kwa hasira yake na kuwapata.
Zaburi ya 2 mstari wa 8, samahani.
Zaburi ya 2 mstari wa 8, uniombe nami nitakupa mataifa kuwa urithi wako na miisho ya dunia kuwa milki yako.
Yes. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Napofundisha somo hili nataka watu wakajijue kama malango. Amina. Kuna sehemu nilienda ambapo ni kijijini kwa mama yangu, nilienda kipindi fulani nikaambiwa kuna sehemu kuna mwamba umetengeneza kitu kama karai. Kwa wale wa zamani mnajua makarai, si ndio? Karai lina, yani mwamba umekaa kama karai, na wakifika pale wakisema maneno na kumwaga damu, kuna sauti inatoka na tetemeko linajibu yale maombi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna watu wanaenda kwenye ule mwamba kuomba maombi, lakini nikagundua wanachoenda kukiomba pale sio Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio kuna familia nyingi sana zina watu wanaotolea kafara miungu mingine. Mungu akiona familia zinatoa kafara kwa miungu mingine, katika familia hiyo hiyo ana kawaida ya kuumba mlango. Bwana Yesu asifiwe. Anaumba mlango ili na yeye apitishe kitu kwenye hiyo familia. Sasa Mungu haumbi mwamba mfano wa karai, anaumba mtu. Huyo mtu lazima ajijue kwamba Yeye ni malango. Yeye sio tu kitu cha kawaida, ni malango kwa sababu Mungu anataka kumiliki malango ya adui. Akiyamiliki malango ya adui, anaokoa himaya, anaokoa roho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama wewe ni malango ambayo unatakiwa kupitisha furaha kwa watu, lazima muovu ataleta the opposite, atasababisha uwe huzuni. Ndio yale tuliyojifunza kuhusu Yabezi. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo Mungu anaumba mlango na anaulelea mlango, anautengeneza na anahakikisha ndani ya ule mlango kunakuwa kuna shauku ya kutaka kujua kitu cha ziada. Bwana Yesu asifiwe. Haujawahi kuona kwenye familia yenu hakuna muombaji wala hakuna mtu ambaye anasoma neno wala hakuna mtu aliyokoka, lakini ghafla unapata shauku ya kutafuta kitu kinaitwa there is more. Kuna kitu cha ziada, nahitaji kitu cha ziada, nahitaji maombi, nahitaji kuwa mwombaji, nahitaji kuwa wa tofauti. Ni kwa sababu wewe ni malango ya kupitisha kitu sahihi. Yamkini kuna ndugu yako alishafanyika malango akapitisha mbegu ndani yako, na hiyo mbegu sasa hizi inachemka, inataka kuzaa uamsho. Hiyo mbegu inataka kitu fulani kitokee katika familia. Watu wanajiona wako sawa kwa sababu wanalipwa milioni 2, milioni 7, lakini kuna kitu kinakwambia wewe ndani, there is more to this. Kuna kitu kinatakiwa kiwe cha ziada. Hatuwezi tukaishia kwenye mishahara, lazima kwenye familia yetu kuna bilionea. Unashangaa unafurukuta ndani kwa sababu Mungu amekudesign kuwa malango. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Ukiwa ni malango, anza kuishi kama huo mlango, anza kuomba kama huo mlango, ombea malango ya familia yako. Zaburi ya 69:12. Fungua Zaburi 69:12 alafu tutasoma.
Kitabu cha Zaburi 69 mstari wa 12.
Yes.
Waketio langoni hunisema na nyimbo za walevi hunidhihaki.
Bwana Yesu asifiwe. Daudi anasema hivi, waketio langoni unisema na nyimbo za walevi unifanyaje? Unidhihaki. Watu wanamnywea pombe Daudi ili wamwimbie mafumbo. Bwana Yesu asifiwe. Anaposema unisema, kwa maneno mengine anamaanisha unilaani. Daudi alijua kuna mlango umefunguka kwenye maisha yake, lakini sio mlango wa kawaida, ni mlango unaopitisha maneno ya kumbreak down. Sijui nimeeleweka? Nasema Daudi aligundua kuna mlango umefunguka ambao kila nikitaka kupiga hatua kuna watu wanasimama kudhihaki hatua anayopiga. Bwana Yesu asifiwe. Nehemia amepewa ruhusa na mfalme arudi Yerusalemu kwenda kujenga ukuta. Alipofika Yerusalemu akaanza kujenga ukuta. Kuna watu wakatoka kwa yule mfalme wakaenda kuangalia ukuta aliokuwa anajenga Nehemia, wakamdhihaki. Wakasema, tumesikia Nehemia anajenga ukuta, tumeenda kuangalia, eti anataka kuifensi Yerusalemu, lakini ukuta anaojenga hata mbweha akiupiga teke utapasuka. Ule ukuta waliokuwa wanaosema vibaya ni ukuta ulikuwa na tofali moja la tani 5, upo mpaka leo. Kuna vitu unavijenga kwenye maisha yako watu wanavidhihaki, lakini Mungu amevikusudia vikae for a lifetime. Bwana Yesu asifiwe. Majenerali wengi wa Mungu vitu walivyovifanya vingine havikueleweka walipokuwa hai, vilikuja kueleweka wengine wameshaondoka. Kuna doctrine tumefundishwa sasa hizi tumekuwa wepesi kuipokea, lakini walioifunza, walioanza huko mwanzo walipigwa vita sana walipoanza kufundisha kuhusu Roho Mtakatifu. Ghafla tumekuja sasa hizi tunasoma, nenda kaangalie kitabu chochote cha Kenneth Hagin ukasome, utashangaa kina nguvu sana za Mungu. Ukitaka nitafute inbox niambie mtumishi, kuna kitabu cha Kenneth tumesema, nitakutafutia kitabu cha Roho Mtakatifu, ukisoma utasikia nguvu za Mungu. Miaka 50, miaka 70 aliyoandika iliyopita, alipokuwa anaongea kuhusu Roho Mtakatifu kulilelea kanisa, watu walikuwa wanamuona kichaa. Ndivyo unavyoomba wewe leo. Kuna wengine wako kwenye harusi wanakaa mpaka mwisho, lakini kuna mtu anasema no, nitaondoka katikati nikimbilie mkesha, nitaondoka katikati niende kanisani. Ni kwa sababu wewe ni malango. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna kipindi utakatisha ratiba za kawaida ama ratiba za starehe ili kusudi la Mungu litimie. Watu watakuona sio sawa, lakini mbele kuna wengi watacelebrate kwa sababu yako. Wengi tuliowashangilia leo ni kwa sababu jana wao walilia. Bwana Yesu asifiwe. Wengi ambao tunawashangilia leo, leo tunafanya vitu kwa urahisi, wao walianza kwa kulia, kwa sababu malango ni lazima yajidhabihu. Kama unaandika andika, kama una karatasi andika mkononi, andika malango lazima yajidhabihu. A door must learn to sacrifice. Bwana Yesu asifiwe.
Ambaye ni malango, lazima kuna siku atajidhabihu, lazima kuna siku ataukataa usingizi wake, atakaa macho, ataomba, atatafakari maisha ya manyanyaso ya kwenye ndoa, kwenye familia yetu yataendelea hivi mpaka lini? Maisha ya kuolewa na kukaa kwenye ndoa miaka 5 na kutoka yataendelea mpaka lini? Alafu malango atachukua hatua ya kusema kwamba ikiwa ikibidi mimi niache maisha yangu yakawe ya kujikataa sana, lakini wengine wafanikiwe, nitafanya hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna huduma itakayosonga pasipo mtu kujidhabihu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna siku ambazo una kila sababu ya kula, Mungu atataka ufunge, uombe. Malango lazima ya sacrifice. Bwana Yesu asifiwe. Learn to sacrifice. Yesu alijidhabihu. Mungu kunyenyekea kuiangalia dunia amejidhabihu. Mungu amejisacrifice kubishana na dunia kila siku. Kuna siku utashangaa tutakapoenda mbinguni ukagundua Mungu ana sayari zaidi ya moja. Alafu ameiheshimu sana dunia. Bwana Yesu asifiwe. Akamleta Yesu hapa. Sasa semi zipo, sijathibitisha. Bwana Yesu asifiwe. Lakini utashangaa Mungu akiwa ana billions of billions of people sehemu zingine, lakini anaheshimu watu wa duniani. Bwana Yesu apewe sifa. Anaheshimu watu wanaoishi hapa. Amewaletea mpaka Yesu mwanaye wa pekee. Bwana Yesu apewe sifa. Mlango wa Mungu lazima ujidhabihu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda malango ya mbinguni. Kwa unapomalizia kuhusu malango ya adui, nitoe maelekezo ya maombi. Malango yanaombewa sana rehema. Amina. Malango ya adui yanaombewa rehema ili yawe upande wako. Omba toba kwa sababu zozote zilizosababisha mlango usiwe upande wako. Maana Mungu alisha declare akasema malango ya adui yatakuwa yako na baraka za Ibrahim ni baraka zako. Kwa hiyo ukiona mlango wa adui hauko upande wako, maombi ya toba na maombi ya rehema yanarudisha mlango upande wako. Bwana Yesu asifiwe. God is good all the times. Una furaha mtu wa Mungu? Unayo furaha mtu wa Mungu? Wewe ni mlango kwenye familia, Mungu anakutegemea kugeuza matokeo. Wewe ni mlango kwenye familia, Mungu anategemea kupitisha ndoa zilizo imara kupitia wewe. It is not over until it's okay. If it's not okay, it's not over. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. God is good. Tunaenda kwenye malango ya mbinguni. Yohana sura ya kwanza. Kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya kwanza mstari wa 51. Kitabu cha Yohana, msomaji wangu, sura ya kwanza mstari wa 51. Biblia inasema, akamwambia, amini amini nawaambia, mtaziona mbingu zimefunguka na malaika wa Mungu wakikwea na kushuka juu ya mwana wa Adamu. Bwana Yesu asifiwe. Unisikilize hapo mtu wa Mungu. Yesu anasema, anaongea na Nathaniel, anamwambia umeshangaa kwa sababu nimekwambia mambo yako, lakini utaona malango ya mbingu, yani utaona mbingu zimefunguka. Maana yake penye malango ya mbingu utaona malaika wakishuka juu yangu, sio wakishuka tu juu ya dunia. Kumbuka kipindi cha Betheli, malaika walikuwa wanashuka Betheli. Betheli maana yake sehemu alipo Mungu, ndio maana ya neno Betheli. Bwana Yesu asifiwe. Maana ya neno Betheli ni sehemu alipo Mungu. Kwa hiyo Mungu alikuwa anashuka Betheli, lakini sasa it's not about Betheli, kwa sababu Betheli ipo, lakini Yesu amekuja. Kwa hiyo anasema sasa hizi mtaona malaika wakishuka kuja kunihudumia. Mbingu zina malango. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake mbingu zina malango na yanaweza yakakufungukia ama yakafunga. Sasa ninachoomba jioni ya leo ni malango ya mbingu yakawe upande wako wewe, yakufungukie. Na ndio maana Biblia inasema leteni zaka kamili, ndipo malango ya mbinguni yatafunguka na kunyesha baraka, hata hakutakuwa na sehemu ya kuziweka. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo kuna pattern katika ulimwengu wa roho ya wale wanaotoa zaka, ya wale ambao wanahudumia kazi ya Mungu, ya malango kuwafungukia. Sasa yamkini unatoa zaka lakini haujaona yale malango. Anza kuomba malango ya mbinguni yakufungukie kwa nguvu. Mwambie Yesu, ninaomba yale malango, kwa kuwa umelifanya mlango, na milango ya mbingu inategemeana. Kuna mlango unapandikizwa.
Hapa kwa ajili ya familia, alafu kuna mlango unakaa juu kwa ajili ya kuonyeshea baraka, mlango wa familia. Bwana Yesu asifiwe. Umenielewa mtu wa Mungu? Umenielewa mtu wa Mungu? Nauliza jamani, umenielewa? Nasema lazima milango ifunguke juu ikiakisi milango ya hapa, na ndio maana mtu yeyote wa Mungu lazima awe kielelezo katika kila yanalomzunguka. Ukawe kielelezo kwenye matendo, ukawe kielelezo kwenye maneno, kwa kusimamia ulichokisema, ukawe kielelezo na ifike hatua watu wakiangalia maisha yako waseme malango ya mbingu yamemfungukia. Mwaka tunaoendea ni mwaka wa kuwa kielelezo kwa jina la Yesu. Waambie huu mwaka ukawe kielelezo. Anza kuomba vile nilivyokufundisha. Shika kalenda ya mwaka ujao kama unayo, iambie nitakuwa kielelezo kwenye uchumi, nitakuwa kielelezo kwenye upako, nitakuwa kielelezo. Hatutauongelea utukufu wa Mungu, utukufu ukatukataa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna siku nilikuwa napita Mwanza, nilikuwa napita sehemu pana roundabout, nikamkuta mtu amelala kwenye bustani, amefuata kivuli pa kivuli kikasogea. Nilikuwa na rafiki yangu, rafiki yangu akaanza kucheka, akasema, Yusto, ukikosa pesa mpaka kivuli kinakukataa. Bwana Yesu asifiwe. Hatutakataliwa na kivuli kwa jina la Yesu. Hatutakataliwa na utukufu. Hatutaimba utukufu madhabahuni alafu utukufu utatukataa. Nasema hivi, mpaka maneno yako yakajae utukufu, huduma yako na kazi yako ikajae utukufu. Kuna watu watakuwa wananunua vitu vyako sio kukutia moyo, ni kwa sababu kuna kitu wanakiona huwezi kueleza. Ukavalishwa utukufu kwa jina la Yesu. Wafanyabiashara mliopo humu ndani, mvalishwe utukufu kwa jina la Yesu. Mnaouza vitu, uso wako ukavalishwa utukufu. Kuna watu wakawe wanasema I long to hear so and so talk. Ninatamani fulani aongee kwa sababu ya alivyovalishwa utukufu. Ukirudi kwenye ofisi yako kuna vita, lakini unamwambia Mungu nakushukuru kuna vita, lakini ninakubalika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Nina kibali na ndio maana najua kuna vita. Wanafanya vita na mimi kwa sababu ya anointing niliyovalishwa. Bwana Yesu apewe sifa. Watu wa Mungu msidanganywe, anointing inafariji. Bwana Yesu asifiwe. Nguvu za Mungu zinafariji. Ukijua kwamba una kitu tofauti, utajua hata wanavyonipinga ni kwa sababu anointing brings crowd, controversy and critics. Bwana Yesu asifiwe. Anyone who is anointed, anointing brings the crowd, anointing brings controversy and critics. Bwana Yesu asifiwe. Ukawe anointed kwa jina la Yesu. Ukapakwe mafuta kwenye kazi unayoiendea. Usikubali kwenda kwenye kazi kama hujapakwa mafuta. Mitume wa Yesu hawakutoka Yerusalemu, maana ushahidi walikuwa nao, lakini nguvu ya kutoa ushahidi ilibidi ishuke siku ya Pentekoste. Neno Pentekoste sio kushuka kwa Mungu. Neno Pentekoste maana yake siku ya 50. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo zikapita siku 50 toka Yesu alivyoinua miguu kwenda mbinguni, wakashukiwa na nguvu ndio wakatoa ushahidi. Usikubali kutoka bila. Ndio maana siku ya crossover nitaomba nguvu za Mungu zishuke juu ya watu, Roho Mtakatifu awajae. Tunapoingia kwenye ule mwaka, tunaingia na nguvu za kwenda kutoa ushahidi kwamba I am blessed, I am rich. Bwana Yesu asifiwe. Kuna ndoa za watu humu ndani zitakuwa zinahubiri hata wao wakikaa kimya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Ndoa yako ikahubiri kwa jina la Yesu. Mungu akatupe ndoa zinazohubiri kwa jina la Yesu. Watu wafike hatua waseme ninataka kukua kama kaka fulani, kama dada fulani, kwa sababu ndoa yake inahubiri. God is good all the times. God is good and that is nature. Wakorintho wa pili sura ya 12 mstari wa 2 inatuonyesha mbingu ziko tatu. Msomee msomaji wangu.
Wakorintho wa pili sura ya 12 mstari wa 2 nao unasema, namjua mtu mmoja katika Kristo, yapata sasa miaka 14, ikwamba alikuwa katika mwili sijui, kwamba alikuwa nje ya mwili sijui, Mungu ajuaye. Mtu huyo alinyakuliwa juu mpaka mbingu ya tatu.
Alinyakuliwa juu mpaka mbingu ya ngapi? Mbingu ya tatu. Anatuonyesha kwamba kuna mbingu ya kwanza, ya pili na ya tatu akaapo Kristo Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Na hizo mbingu zinashuhudiwa kuwa na malango. 12 mpaka 17.
Mwanzo 28:12 mpaka 17. Akaota ndoto, tazama, ngazi imesimamishwa juu ya nchi, na ncha yake yafika mbinguni. Tena tazama, Juu yake. Na tazama, Bwana amesimama juu yake, akasema, mimi ni Bwana Mungu wa Ibrahim baba yako na Mungu wa Isaka. Nchi hii ulalayo nitakupa wewe na uzao wako, na uzao wako utakuwa kama mavumbi ya nchi, nawe utaenea upande wa magharibi na mashariki na kaskazini na kusini, na katika wewe na katika uzao wako jamaa zote za dunia watabarikiwa. Na tazama, mimi nipo pamoja nawe, nitakulinda kila uendako, nami nitakuleta tena mpaka nchi hii, kwa maana sitakuacha hata nitakapokufanyia hayo niliyokuambia. Yakobo akaamka katika usingizi wake, akasema, kweli Bwana yu mahali hapa, wala mimi sikujua. Naye akaogopa akasema, mahali hapa panatisha kama nini! Bila shaka hapa ni nyumba ya Mungu, napo ndipo lango la mbinguni.
Bwana Yesu asifiwe. Anasema bila shaka mahali hapa ni mahali ambapo Mungu yupo, ndio likazaliwa jina Betheli. Alafu akasema bila shaka hapa ni malango ya mbinguni. Na kitendo kilichomfanya ajue malango haya ni ya mbinguni ni ndoto aliyoletewa. Inaonyesha kuna connection ya ngazi kutoka pale ambapo wapo alipo Yakobo, mtoto wa mtoto wa Ibrahim. Bwana Yesu asifiwe. Aliambiwa atamiliki malango ya adui, akawa amelala kwenye nchi isiyo ya kwake. Kwa kuwa anaumiliki ule mlango, hapa kuna duration ya miaka 46 kutoka Ibrahim alipofanya malango ile eneo mpaka Yakobo alipokuja kukaa kwenye lile eneo, akamwona Mungu amekaa juu. Anasema nikamuona Bwana. Hakumuona physically, lakini alijua aliyesimama juu ndio anayewamonita wanaopanda na kushuka. Akasema yule niliyemuona juu basi ni Bwana. Alafu zaidi ya kumuona alisikia maneno akimwambia kwamba nitakulinda unapoelekea ni ugenini, lakini ukienda ukirudi hapa patakuwa kwako. Bwana Yesu asifiwe. Utapata watoto, multiplication niliyomwambia babu itakuja kwako. Babu yako hakuweza kupata watoto wawili, baba yako naye watoto wakuwa wengi, lakini wewe ndio utazaa wale 12, na wale 12 sitawatawanya tena, ndio watakuwa kabila 12. Bwana Yesu asifiwe. Anamwambia na malango ya adui yatakuwa upande wako. Anapoamka anasema hapa ni malango, ukawe malango ya mbingu kwa jina la Yesu. Nasema familia yako ikawe malango ya mbingu kwa jina la Yesu. Tutaomba leo, tutaomba kwa mzigo, na yoyote anayesumbuliwa na nguvu ya giza ataiacha leo. Nataka nikwambie wewe ni malango ya mbingu kwa jina la Yesu. Usikate tamaa. Kitendo kwamba umekimbilia kwa Mungu, wewe ni malango. Bwana Yesu asifiwe. Kitendo kwamba haujakata tamaa mpaka leo ni kwa sababu wewe ni malango, na Mungu ameachilia kitu ndani yako ili usikate tamaa, ayathibitishe malango kwa jina la Yesu. Nawaambia watu wa Mungu, mwakani ni mwaka wa ushuhuda. Ni mwaka wa ushuhuda, ni mwaka ambao tutakuwa tunakaa mbele za Mungu masaa kwa masaa. Ni mwaka ambao tutakuwa tunaomba mpaka tunapotelea ndani ya maombi. Tukija kuangalia saa tunasema yamevuka matano. Bwana Yesu apewe sifa. Yamepita sita. Kwa sababu gani? Ni mwaka ambao tutamfanana Mungu. Nuru za uso wake zimetuinukia, hatuwezi kufanana na watu wengine. Nasema nuru za uso wa Mungu zimetuinukia. Mistakes za huko nyuma hazitadetermine kiasi gani tutatembea na Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Tutatembea na Mungu kwa viwango ambavyo dunia haijawahi kuona. God is good all the times. God is good and that is nature. Fungua Mwanzo sura ya 7 mstari wa 11 napomalizia. Mwanzo 7:11, alafu nitaisoma pia kwenye Amplified Bible.
Mwanzo 7:11 nayo inasema, katika mwaka wa 600 na maisha ya Nuhu, mwezi wa pili, siku ya 10.
Rudia, soma vizuri.
Katika mwaka wa 600 wa maisha ya Nuhu, mwezi wa pili, siku ya 17 ya mwezi, siku ile chemichemi zote za vilindi vikuu zilibubujika kwa nguvu, madirisha ya mbinguni yakafunguka. Mvua ikanyesha juu ya nchi siku 40 mchana na usiku. Siku ile ile Nuhu akaingia katika safina, yeye na Shem na Ham na Yafeti.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Biblia, kwa nini nimetaka kusoma kwenye Amplified? Maana Biblia ya Kiswahili imetaja madirisha peke yake, lakini Biblia ya Kiingereza imefunua vizuri, inasema windows and floodgates of heaven were opened.
Bwana Yesu asifiwe. Genesis 7 verse 11. In the year 600 of Noah's life, in the 17th day of the second month, that same day all the fountains of the great deep were broken up and burst forth. The windows and floodgates of the heavens were opened. Bwana Yesu asifiwe. Anatuonyesha kwamba kuna floodgates, kuna malango mbinguni yalipofunguliwa maji yakashuka kupita kiasi. Hayo hayo malango yanaweza kufunguliwa, nguvu za Mungu zikashuka kwako kupita kiasi. Bwana Yesu asifiwe. Hayo hayo malango ambayo Mungu aliyatumia kupitisha maji kuleta duniani ili kuangamiza Wanefili, ili kuangamiza kizazi kinachomkosea, malango hayo hayo anaweza akayafungua kupitisha malaika anayetakiwa kusimama mbele yako kwa ajili ya msimu unaofuata. Bwana Yesu asifiwe. Nasema malango hayo hayo yanaweza yakatumika kwa ajili ya kukupitishia kitu sahihi. Kuna siku nilikuwa kwenye kikundi cha maombi nikiwa naombea watu, na ghafla mbele yangu amesimama mdada. Mungu akanionyesha mkate unadondoka mbele ya kijana wa kiume mdogo, mtoto mdogo. Nikamwambia naona mkate unadondoka mbele ya mtoto. Wakati naomba, naendelea kuomba huku natamka, Mungu ananiambia mtoto wako, hajanishirikisha kama ana mtoto. Akaniambia, nikamwambia mtoto wako hatakosa chakula. Bwana Yesu asifiwe. Katika ugumu wa maisha, mtoto akiwa ameachwa mbali na sehemu ambapo yuko mama yake, yule mtoto hajapungukiwa mpaka leo kwa jina la Yesu. Hakosi ada, hakosi chakula, hakosi chochote. Maana Mungu alionyesha mkate, tena hauna lebo, unadondoka mbele ya yule mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize, Mungu akileta maono kama hayo ni kwa sababu anataka kuthibitisha kwamba yupo, anaishi na anajitosheleza. Mungu hategemei sosi nyingine ili kuachilia baraka. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hategemei vyanzo vinavyomtegemeza. Hatuwezi kumtegemeza Mungu. Anabariki kutoka kwenye chanzo kimoja kinachoitwa upendo wa moyo wake binafsi. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu akaachilie baraka sasa kwenye maisha yako na ukamiliki mlango wa adui zako kwa jina la Yesu. Nasema tutaenda kuomba, be very serious kwenye haya maombi. Mwambie Yesu, ninamiliki malango ya adui. Yamkini nyumbani kuna watu bado wanaloga, yamkini kuna watu wanatoa sadaka kwa mizimu, yamkini kuna watu bado wanaabudu miungu. Ninatamka kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninaomba rehema kwa ajili ya hiyo milango yote ikanielekee. Watakapotoa sadaka kwenye hiyo miungu, mimi nitatoa kwako, nitatajirika kwa jina la Yesu. Nitatoa kwako, nitatajirika. Ulisema nilete zaka kamili katika ghala zako ili kiwepo chakula, na kwa sababu hiyo utamkemea yule alaye. Kwa kuwa ninatoa zaka kwa uaminifu, kemea yule alaye, biashara zangu zizifunge katika jina la Yesu Kristo. Wakati unaomba hivyo, wanashangaa kila wanapotaka kuseto, hakuna settlement, maana malango yako upande wao. Bwana Yesu asifiwe. Milango imemilikiwa sana na shetani, imetosha. Dunia imemilikiwa sana na mwovu. Hatuwezi tukaendelea kuwa na system za kishetani. Watu wa Mungu ili wafanye vitu inabidi nawe wenyewe wa comply na system ya shetani. Bwana Yesu asifiwe. Ifike hatua hayo mambo yafike mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Ifike hatua hayo mambo yafike mwisho. We are anointed as a system. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Ukipewa anointing kama system, ikikatwa leo, kesho imerudi. Bwana Yesu asifiwe. Ukipewa anointing kama system, ukivunjwa leo, kesho umejengeka. Wanashangaa kwa nini amejengeka hivi? Ni kwa sababu you are not anointed as an individual, you are anointed as a system. Kwa hiyo anointing yako inazunguka, mnategemeana. Kuna watakatifu hatujuani nao wanatuombea kama hujui. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wameshakufa, na walipokuwa katika kufa kwao walikuwa wananena kwa lugha, wanaomba, walikuwa wanasema Mungu atakapoinuka binti atakaye kutafuta pasipo kukata tamaa, akiinuka kijana atakaye kutafuta kwa uaminifu, ambaye hatakuwa mpenda shekeli, atakayekuwa anakupenda kwa roho na kweli, ninaomba ukasimame naye. Alafu wale watu wamekata roho. Bwana Yesu asifiwe. Ile neema tunatembea nayo na tutatembea nayo mpaka kufa. Bwana Yesu asifiwe. Kama unaamini mashetani yanawatafuta watu barabarani yanawavaa, amini kwamba nguvu ya Mungu inaweza ikakutafuta huko barabarani na kukuvaa. Bwana Yesu asifiwe. Nguvu ya Mungu inaweza ikaja baada ya wewe kulala, umeomba umelala na ukaota na nguvu ikaja juu yako, ukawa anointed in the name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Tunakwenda kuomba. Tunapokwenda kuomba, tunaomba malango ya adui yawe upande wetu kwa jina la Yesu. Malango ambayo yamesababisha faraka, Malango yaliyosababisha kufilisika yakawe upande wetu kwa jina la Yesu Kristo, na hatutafilisika, hatutaaibika, hatutafedheheka kwa jina la Yesu Kristo. Tusimame.
Yangu na pembe ya wokovu wangu na ngome yangu.
Mstari wa 4,
Na kamba za mauti zilinizunguka, mafuriko ya uovu yakanitia hofu.
mstari wa 19.
Akanitoa, akanipeleka panapo nafasi, aliniponya na kuwa alipendezwa nami.
Alipendezwa nami ndio maana akaniponya. Amina. Mstari wa 20.
Zaburi 18:20. Bwana alinitendea sawasawa na haki yangu, sawasawa na usafi wa mikono yangu akanilipa.
Bwana Yesu asifiwe. Akanifanya, maana yake akanifanya mlango wa haki. Kuna watu humu ndani mmeitwa kwenye uongozi, lakini kwenu nyinyi sio tu viongozi, nyinyi ni malango ya haki. Mungu ameona mauaji imetosha. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ameona kudhulumiwa kumetosha, na anainua milango ya haki kwa gharama yoyote atainua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna watu katikati yetu ni malango ya haki. Viongozi wa namna hiyo lazima waombe maombi ya tofauti. Achana na maombi yako ya kuomba kupata kazi. Achana na maombi yako ya leo siku mbili umeomba kesho hujaomba. Anza kutengeneza system kwamba kila siku lazima niwe kwenye maombi at least lisaa kwa wiki, niwe nina akiba ya masaa 7 kwa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. I am not an individual, I am a system. Unatoka kwenye hicho kiti na mfumo wako. Ninaita moto kinyume na mfumo wa shetani. Ninaita moto kinyume na mfumo. Mfumo unaoshindana na nguvu. Nguvu ulizopewa ni mfumo. Wanaoshindana na wewe ni system. Na wewe lazima upate anointing kama system. Ukiwa umetulia hivyo, kuna mtu ataanza kusikia nguvu zinakuja juu yake. Hizi nguvu anazoletewa ni kwa ajili ya system, wewe ni mfumo. Aya, kama umeme. Nasema tena, kama umeme, nguvu za Mungu zije juu yako. Wewe ni mfumo. Yes. Kuna mtu ananenewa maneno na mtu wake wa karibu sana. Mtu wake wa karibu ndio anayenena kinyume naye. Anasema huyu mtu atashindwa. Yoyote ambaye mna nasaba sawa, yamkini alikubeba tumboni na sasa anasema mambo kinyume na wewe. In the name of Jesus. Yoyote anayeloga maisha yako, yoyote anayeloga kipawa, nyota, fire! In the mighty name of Jesus. Yoyote anayeloga kipawa, nyota, fire! Kuna mtu anatumiwa ukichaa ili aingie barabarani ya gongo yafe. Katika jina la Yesu natamka moto kwenye hicho kichaa cha kutupiwa, hicho kichaa cha kutupiwa. Fire! Kamata moto, kamata moto mara saba, kamata moto leo uchungu, kamata moto leo uchungu. Hauwezi. Endelea kuwashwa moto na kuona. Kwenye ibada na uchungu, umekuja unataka kuondoka katikati ya ibada. Pale kwenye kiti. Moto uje juu yako, moto uje juu yako. Yoyote aliyeshika huduma yako, yoyote aliyeshika kipawa chako, yoyote aliyeshika kipawa, ninawasha moto hicho kipawa, ninawasha moto hicho kipawa katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Fire! Haya, toka, toka, toka uliyeshika hii huduma, toka kwa jina la Yesu. Yoyote aliyelishwa uchawi akiwa mdogo, yoyote aliyelishwa kitu akiwa mdogo. Kuna mtu akiwa mdogo alikula kitu kwenye madhabahu ya shetani, na alipokula kile kitu kikasababisha maisha yake kutokuwa vile Mungu alivyokusudia. Ninatuma moto wa Yesu kwenye ile tumbo sasa. Ninatuma moto wa Yesu kwenye hilo tumbo. Kamatwa muda mrefu, zilizokamatwa muda mrefu, wakashindwa kukaa kwenye nafasi. Ninatuma moto kwenye matumbo, ninatuma moto kwenye matumbo. Aliyekamata hiyo huduma, aliyekamata hiyo huduma. Uliyeshika hiyo huduma, uliyeshika huduma, ninatuma nguvu zake Yesu. Kuna daraja umevuka kwa akili zake, kuna daraja umevuka kwa akili zake. Ninatuma moto, ninatuma moto, Ninatuma moto, ninatuma moto, ninatuma moto. Yoyote aliyekamata maisha yako, yoyote aliyekamata maisha yako, ninatuma moto kwenye hayo maisha yako. Waliokamata huduma yako, waliokamata huduma, waliokamata huduma, kwa jina la Yesu Kristo. Yoyote aliyekamata, toka, chomoka kwa jina la Yesu Kristo. Yoyote aliyeshika huduma yako, yoyote aliyeshika ufahamu, aliyesababisha huyu mtu awe kichaa, aliyechukua ufahamu wake, uliyesababisha awe kichaa, ukachukua ufahamu wake, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, toka, toka, toka kwa jina la Yesu. Tunalitengua hilo kusudi kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, fallen angel, fire, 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 fire. Angalia kichwa cha mtu kisijipige chini. Kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu, moto, moto wa Yesu wake huko ulipo, moto wa Yesu wake, naomba mkono katika jina la Yesu, moto wake kwenye viti, moto wake kwenye viti, naomba mkono katika jina la Yesu, fallen angel, fire. Malaika uliyedondoka, uliyetumwa na Lucifer, ukaambiwa oa huduma yake. Unapomuoa oa na kipawa chake, sauti yake isitoe upako, sauti yake isitoe moto. Ninakutumia moto pale ulipo, ninakutumia moto pale ulipo, ninakutumia moto malaika uliyedondoka, ukadondoke tena mara saba. Ninatuma moto kwenye hizo nguvu, ninatuma moto kwenye hizo nguvu. Yoyote aliyetumiwa roho yoyote ili ije kuzorotesha ibada, ili pepo zisilipuke, ninatuma moto sasa. Reinforcement ya kipepo, jeshi lililotumwa kinyume na ibada, malaika fuatilia, kimbiza, chinja wote, chinja wote, chinja wote, chinja roho za maajenti, chinja, zirushie moto, zirushie moto